Fire plus fire, more fire.
Amen. Bwana asifiwe. Hey, okay. Hiyo upako yote na hawajakupea sadaka. Nyie watu kweli mnaishi wapi? Jamani, piga makofi ya Apostle.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, bariki mtumishi wako, mjaze mafuta tena, pahala amepungukiwa umuongezee maradufu, auone mkono wako ukiwa pamoja naye.
Bwana Yesu, bariki mtumishi wako, Jaze mafuta Mahali amepungukiwa, muongezee maradufu, auone mkono wako ukiwa pamoja naye.
Kwa jina la Yesu tumeomba, Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
Have a seat in the presence of your Maker. The Lord bless you so much for blessing us. Truly, you have touched us. Amen. That I was born for something. Praise the living God. And that is the topic of on Sunday. On what? Friday. Bwana asifiwe. Friday. Friday tutakuwa na ibada hapa ya hali ya juu sana. Hali yenye upako. Sema amen.
Amen.
Tengeneza hii kitu. Sema amen.
Amen.
Hali yenye mafuta na upako.
Yes.
Kwa sababu hapo sasa tumeonjesha. Hiyo siku sasa ni sisi kwa sisi kama ile ya nani? Ya Komondi. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya hiyo, because today God has to restore our dream.
Amen.
I'm not going to add anything because already we have blessed, but allow me to read one scripture. And I don't know if my son, you are very tired because umetoka kuhubiri, but if not, you can read for me from the book of 1 Peter chapter 5 verse 10. Petero wa kwanza. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea.
Inasema hivi, na Mungu wa neema yote
Yes. Na Mungu wa neema yote
aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkikisha kuteseka kwa muda kidogo,
mukisha kuteseka kwa muda kidogo,
yeye mwenyewe
yeye mwenyewe
atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu.
Amen. Tell your neighbor, neighbor,
Neighbor,
baada ya dhiki faraja.
baada ya dhiki Ni faraja.
Mukisha kuteseka kwa kipindi kidogo, nami nitafanyaje?
kidogo, Na kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza.
Yeye mwenyewe atawatengeneza
na kuwadhibitisha na kuwatia
na kuwadhibitisha Yani ngojea hapo apostle, kuthibitishwa na Bwana, kuthibitishwa. Mungu mwenyewe
Yes.
anakukubalisha mbele ya watu.
Amen.
Amen.
Acha nitumie hili neno safi. Anakutambulisha.
Yes.
Mungu anakutambulisha.
Yes.
Pahali ulikataliwa, unakubalika tena.
Aha. Amen.
Pahali ulionekana hauna maana, unapata umaana tena.
Yes. Amen.
Pahali waliona kwamba unashuka, unapata
Aha. Hallelujah.
Unapata kuinuka tena.
Amen.
Sema amen.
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 Yaani umeketi hapo, kuna watu wanakuhesabia masiku. Unasema aka katashuka lini? Aka kataisha.
Lini? Lakini angalia, Mungu anasema kipindi kidogo. You know, kuna maana anasema kwamba kipindi kidogo nimekuacha.
Yes.
Kipindi kidogo nimefanyaje?
In the book of John chapter number 16 verse number 16.
Soma hapo basi, soma. Kidogo nimekuacha, kidogo nimekukujia.
Amen.
You know, people they may think kuna mahali unafikanga my brother, unajikuta kana kwamba uko peke yako.
Sure. Yeah.
Na wale walio karibu na wewe wanaona kana kwamba umeachwa. Can I tell you something?
Yes.
God will allow such a moment to happen so that he may show you that those who have been surrounding you, they are nothing.
Uh-huh. Yes.
The only person who can recognize you, it is Almighty God.
Yes. Hallelujah.
Yes.
Amen.
Mjanielewa. Hujawaona waliokanwa na wazazi wao?
Wako wengi.
Waliokanwa na baba yake na mama yake anamkana.
Yes. Yes.
Hujaona wale wamekanwa na ndugu zao?
Uh-huh. Yes.
Mke mliyependana, mkaoana, mkaitana majina mazuri ya kila aina, inafikaje mnaitana majina ya kihuni?
Uh-huh. Uh-huh.
Na wakati tu punde ulikuwa unamwambia without you I can't.
Mm?
Sasa venye ulikuwa unaambiwa I can't live, ulikuwa unaambiwa hivyo. Hey!
I can't sleep.
Na saa hiyo ana live.
I can't sleep.
Ulikuwa unaambiwa you can't sleep. When I see you, my heart goes paragacha. You are the star. You are the star
Of my life.
in the sky. Nasikia venye ndio kuna unaambia hivyo. Mama yangu. Akibebi siwezi lala. Nimeshindwa, mpigie dakika mbili unasikia. Sasa nakwambia huwezi kula, dakika moja unasikia Nilikuwa na brush.
Inasema hivi, bado kitambo kidogo
Yes sir. Bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona,
nanyi hamtaniona, na tena kitambo kidogo
na tena kitambo kidogo mtaniona.
mutaniona.
Yes.
Salima handa sia dabada. So usifurahi juu yangu wewe adui yangu, maana niangukapo leo nitainuka tena.
Uh-huh. Yes. Hallelujah.
Excuse me, let me talk to somebody here.
Yes. Uh-huh.
Usimuone mwenzako ameanguka ukazania tabaki kapo.
Yes.
Nasema Mkenya alitokea hapa nyuma akasema kuteleza si kufanya nini?
Kuanguka.
Asante sana.
Yes.
Sasa wewe utaanza kumuona yule kwa sababu ya hali aliyo ndani, ila hujui kesho yake Mungu amempangia nini.
Yes. Amen.
Ndio maana kutia moyo kwa jina la Yesu. Hata wewe uliyeachwa, wacha majina unayoyaitwa, ipo siku Mungu anabadilisha jina.
Mm-hmm. Yes.
Hata wewe uliyeonewa, acha vile wanavyokuonea, ipo siku Mungu anasema ipo siku wewe.
Hallelujah. Yes.
Tena nanena kama nabii, nasema ipo siku.
Amen. Hallelujah.
Ipo siku.
Yes.
Ipo siku asiyeona umaana wako ataona umaana wako.
Amen.
Ipo siku.
Yes.
Anybody who doesn't see your value, one day, one time. Lahande sinimahana. On Sunday, I dropped these people of God.
Yes. Yes.
When I was coming, nilipofika pale police station Kasarani, nikiwa ninarudi, nikasikia kilio kimenitoka kikubwa sana, na nikalia sana nikiwa peke yangu kwa gari.
Yes. Mm-hmm.
Nikalia, ungezani nimepigwa. Nilikuwa nalia nikimwambia Mungu asante, asante Mungu, kwa sababu aliona kushuka kwangu, lakini Mungu ukaona kuinuka kwangu.
Yes, Lord.
Waliniona nikiwa natoshana hivi.
Uh-huh.
Sasa Mungu umewekaje nyama? Imekuwaje umeniweka nyama? Waliniona nikiwa ninaisha kayabo sakata.
Uh-huh.
Ipo siku umefukuzwa kama burukenge wewe.
Uh-huh.
Ipo siku hawajaona
Uh-huh.
Kama sio wewe, acha nihubirie mwenye ninahubiria.
Yes.
Ninasema ipo siku ilionekana takataka.
Uh-huh. Yes.
Haki.
Mm-hmm.
Mungu mmoja aliye juu mbinguni ni Mungu wa wote.
Yes. Hallelujah, Jesus.
Nakwambia hivi, ipo siku itajipa.
Yes.
Na wewe utasahau haya yote umekuwa ukipitia.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Kila mtu chini ya jua ana nyota yake.
Yes. Amen.
Na nyota yako, asante sana my son, na nyota yako ni hatima yako.
Amen.
Nakwambia hata kama iliibiwa nairejesha tena.
I receive it in Jesus' name.
Pokea nyota yako. Praise the living God.
Amen.
Ipo siku itaji, nakwambia ukweli wa Mungu, na hiyo siku nimeona Mungu akitumia njia yoyote kumuinua mwanadamu.
Hallelujah.
Hivi tu umeketi hapo, mtu anaweza kupiga picha tu hivi umeketi na ikaenda dunia nzima, kesho ukaitwa star.
Yes. Aha.
Nimeona mtu amebeba kidheri.
Amen.
Kidheri, kumbe Mungu anaweza tumia githeri kuinua mtu tu.
Hallelujah. Yes. Yes.
Githeri amesimama anapiga kura, halafu kidogo kidogo amesimama na dunia nzima, kidogo makampuni na mtafuta.
Aha.
Nini nasema Mungu akutafuta.
Hallelujah. Yes, Lord.
Mungu hakuna kitaweza katumia kuinua maisha yako.
Yes.
God is so great.
Amen.
Na hakuna pahali Mungu aweza kakutoa. Hakuna kitu Mungu aweza katumia kukuinua na kukumbuka maisha yako.
Yes.
Just imagine Mungu alikupeleka kwa hiyo cell so that akutane na wewe unyoe hizo nywele.
Yes.
Na leo Mungu amekukamata akakuleta hapa kusudi usikie sauti yako useme kumbe katika ulimwengu huu wanakaa hivi na katika ulimwengu huu wanakaa hivi. Sasa wewe ndio utakaye tofautisha pa unataka kukaa.
Yes.
Amen. Maisha ni vulai. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nyota yangu ninahitaji kwa jina la Yesu. Job 42 verse 10. Sir. Ni tu scripture tu tuwili tu ninakupa, alafu sasa nisaidie watu, niombee watu. Mko tayari kuombewa?
Yes.
Mumekuja kusaidika?
Yes.
Mumeleta mashida? Maana Biblia inasema kwamba leteni nini? Mizigo mizito nifanyeje? Niwapumzishe. Lakini hapa kuna watu waliozaliwa kwa watu wakubwa, shetani akawadunisha. Mimi nakurejeshea nyota yako kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kuna watu wengine walikuwa wakaweze kufaulu na kufanikiwa, lakini wamecheleweshwa. Mimi nakusukuma kwa mafanikio yako.
Oh, yes, Jesus.
Kuna watu wengine wameonewa na ni watu ambao walikuwa wakae maisha ya kiheshima na bado unajivuruga kwa zekanto limazia zefana hania. May God lift you again in the name of Jesus. Aliyesababisha Yusufu akaota uote tena.
Amen.
Nasema aliyesababisha Yusufu akaota uote tena.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani mimi nashangaa sana. Siku moja nilimwambia mama watoto, manake yeye amesoma mpaka degree na mimi nimesoma mpaka klasi ngapi? Tatu. Sema tatu, naziogopa za kwako za kwangu. Sawa, ziseme tu. Za kwangu, za kwako sizijui. Lakini nimeoa mtu ako na degree. Nikamwambia ila licha na udigrii wako na kulisha mimi.
Yes.
Licha na udigrii wako ni mimi nakubaia mafuta. Licha na udigrii wako mimi ndio nakubaia nguo na vala.
Yes.
Licha na udigrii wako mimi ndio kusema. Nyota ni tofauti na material things ambazo naweza jengea imani yako.
Yes. Yes.
Nyota ni kitu kionekani, lakini kinafanya vitu vinaeleweka tena kwa upana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo huyo mzee asikuchukulie tu kawaida, ama huo mama akuchukulie kawaida. Wewe sio wa kawaida. Huenda hizo biashara vyake vinakwenda vizuri kwa sababu ako na wewe.
Yes.
Huenda hizo biashara vinakuwa salama kwa sababu yuko na nini? Yuko nawe. Sema amen.
Amen.
Yaani hujawahi jua kwamba kuna mtu mnaweza shirikiana hivi leo maisha yako yakwende vizuri, na mkiachana maisha yako inakwenda vibaya, kwa sababu amebeba, mmoja wenu lazima amebeba nyota ya majira fulani ama ya mambo fulani ama mafanikio fulani. Yes, asoma hapo.
Nasema hivi, Ayubu 24 mstari wake wa 10. Hata wasunguke uji pasipo mavazi, Nao wakiwa na njaa hukuchukua miganda.
No. Job 42 verse 10.
42:10.
42 verse 10.
Inasema hivi: kisha Bwana akaugeuza umateka wa Ayubu
Kisha Bwana akageuza umateka wake wa Ayubu.
hapo alipoombea marafiki zake.
Hapo alipokumbuka marafiki zake,
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili.
Bwana akamrejeshea the double portion. Can I talk to somebody here?
Yes.
Walikuacha ukiwa umechakaa, lakini watakupata ukiwa unang'ara.
Hallelujah.
Yes.
Yes. Amen.
Kuliko haya aliyokuwa nayo mwanzo.
Sasa kuna kitu uelewi?
Mm.
Yaani wewe uliniacha nikiwa tu nikiwa na kiatu moja kama vile apostle amesema. Ukija utanipata nimejaza duzeni. Anasema utanipata nimejaza duzeni.
Amen.
Uliniacha single, kazani nitakufia hapo.
Mm-hmm.
Tupatane nikiwa maisonette.
Yes.
We namna gani?
Hallelujah.
Tupatane nikiwa wapi?
Mashone.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Wewe wacha kusumbuka na yale ambayo umepoteza.
Yes.
Focus.
Amen.
There is a double portion on the way.
Amen.
Kuna double portion ambayo iko barabarani.
Yes.
Kuna wengine mimi nawaambianga kama uliwahi achwa, acha niongelee mambo ya ndoa kidogo. Kama uliwahi fanyaje? Uliwahi achwa, amen. Walioachwa, amen. He, na ni wengi aje. Don't you know? No, let me say this first. Usiwahi jitesa ama jiua kwa sababu ya mtu aliyefunga virago akaenda.
Yes. Kabisa.
Kwa sababu kuna mambo mangapi?
Mawili.
Neither Mungu anataka akusaidie zaidi ya jinsi alivyokusaidia, ama Mungu amekuepusha kitu fulani kilikuwa kitendeke.
Yes. Mm.
Na sana sana mtu wa aina hii anaendanga na anafaulu na anapatana na furaha kuliko ya ile aliyokuwa nayo ya kwanza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. God is so faithful. God is so faithful. I'm telling you, God is so faithful.
Yes.
Usiwahi, wadada oe, huyo jangili akikuacha acha kujihang.
Oh yeah.
Ati oh, me I can't sleep, me I can't eat, mimi I can hang myself. Wewe, hiyo ni ujinga. Hiyo ni kukosa akili.
Kabisa.
Mungu anakutengenezea gentleman.
Amen.
Ona huyu, nasema kuna gentleman.
Yes.
Na usiongozwe na macho ya kimwili. Ukiongozwa na macho ya kimwili unapata wale wadada anasema mimi nataka jamaa limeunga, lina six pack, lina hela, lina gari, lina. Wewe usipende pia kwenda pahali kuna kila kitu, maana siku ya kutoka utatoka bila kitu. Patana na huyo jamaa na kitu, maana mkinunua meza mko pamoja, mkinunua kiti mko pamoja, mkinunua kijiko akileta ujinga tunatoka mnapasua katikati.
Yes. Hey. Kabisa. Yes.
Na life goes what?
Ona.
Sema amen.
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 Hiyo injili kama uipende usirudi hapa, lakini mimi nitaishi kuambia watu ukweli. Sema amen.
Amen.
Amen. Kabisa.
Hapana sema ati mimi nitajiweka kamba nijiweke kwa barabara nigongwe na gari maana hakuna mtu ananipenda. I say, na wale tuliopatana tulipatana ile tarehe na wakapita na mimi nikapita. Siku nyingine nikapatana na wengine wakapita na mimi nikapita. Ina maana hata kesho nijapoamuka nitapatana na wengine watapita na mimi nitapita.
Yes.
Wapi watu wananielewa?
Yes. Hey.
Ujengee msimamo kwa mtu mmekutana naye leo. Tu akiniacha huyu, akiniacha wewe. Wakati nilipotoka kanisa nilikuwa walisema kwamba nimeisha. Walisema nimefanyaje? Wewe ukiona hivi nimeisha.
No, no, no.
Wewe si umetoka kwako.
Yes.
Si umetoka kwako wewe.
Yes.
Si umekuja kusikiza nani?
Aha, Mungu.
Huyu nabii wa Mungu, si ni kweli?
Yes.
Nimeisha?
No.
Aiwe. Sema amen. Sasa ninaendelea siendelee?
Endelea.
Tunaendelea.
Tena mahali nilikuwa sikuwa na kiti mkubwa namna hii, lakini hata sikuwa na kanyaga carpet. Sikuwa naweza kuhubiria watu wamevaa mavitenge kama hawa.
Ulikuwa unachota maji kabla uhubiri.
Nilikuwa nachota maji. Achia hapo. Acha, utachoma zaidi. Sema amen.
Amen.
But see what God, I'm telling you the truth. Wewe sikiliza tu ndio nikuweze kuombea.
Yes, Jesus.
Kuna kitu Mungu anakutengenezea kesho.
Amen.
Sema kesho.
Kesho.
Sema kesho.
Kesho.
Sema kesho.
Kesho.
Kuna kitu mzuri kwa maisha yangu.
Na kitu nzuri. Yes.
Usikate tamaa kwa ajili ya leo.
Yes.
Usije ukajiona duni kwa sababu ya leo.
Yes.
Usije ukaona umelala njaa, umefungiwa nyumba, ukaona ni mwisho wa mawazo. Hamna, yupo Mungu kesho.
Amen.
Amen.
Kuna kitu amekupangia kesho na
Yes.
Yes.
kitawanyamazisha na watanyamaza milele.
Yes. Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe, huyu Mungu. Huyu Mungu. Wangapi wanakumbuka Martin? Martin kuja. Wangapi wanakumbuka Martin? Simseme wale wanamkumbuka, simuinue mkono. Mnamkumbuka?
Yes.
Mkimwona Martin mnaona namna gani?
Amechange.
Martin.
Amepiga luku.
Bwana asifiwe. Huyu Martin mnakumbuka alikuja hapa akiwa namna gani?
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Sasa hivi unaona hiyo kiatu na iko namna gani?
Aha.
Hiyo trouser yake iko na pasi haina pasi?
Ina pass.
Ana mpaka kwa sport. Hey. Nasikia wameangalia. Wewe ndugu yawe dadangu utapigwa mawe. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa nadhani umeniletea mama hapa lakini atakuja, si ni kweli? Hey, lakini ubarikiwe. Yaani imagine Martin sahi, ona wadada anaowalika wanamfuata ni watu wanajielewa, watu weupe, watu wa chokoleti, watu wamekula, wameshiba. Hakuna mtu wa njaa hapa.
Aha.
Martin, Mungu akubariki. Martin huyu akikuja akiwaambia twende, twende niwapeleke mahali. I think hata nyinyi ni kwa sababu mumeona kuna mabadiliko. Ama ni kweli? Martin amekuja hapa na sawa, twende tu pale. Hey. Na saa hii tukimpiga aje, haezi acha kanisa. Anapenda huyu jamaa anakujanga tena mapema. Leo ni kama alikuwa anangoja mama waamuke. Sema amen.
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 Hii ni jeshi la baba, anama namna gani? Na wewe sasa ukipona unafanya nini? Unakuwa jeshi, si ndio? Ala. Mikono iko sawa, miguu iko sawa. Mzito. Sijali. Lakini ukinikubalia nitakuuliza maswali tatu na utanijibu. Utanijibu? Maswali tatu utanijibu. Nasema nikikuuliza maswali tatu utanijibu. Maswali tatu utanijibu. Good. Sema amen.
Hallelujah.
Apostle, umemaliza kamstari? Aha. Malizia basi hapa Joeli 2:25-26. Joeli 2:25-26. Tumalizie hapo basi nikaweze kusaidia watu saa hii. Watu wakombolewe, watu waokolewe, wamwone Mungu. Queen, uko salama kabisa? Mama mzima?
Yaani nakumbuka hawa watu nimewaombea siku nyingine saa 6 ya usiku, sijui karibu saa 7 wakati wa corona. Hey, sister, okay, hapa si tuache nisome kama mstari, nitakuamsha baadaye usimulie maneno mawili matatu. Sema amen.
Amen.
Yes sir.
Nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa
Nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu
na parare na madumadu na mtu
Tunutu.
na tunutu
na jeshi langu kubwa niliyotuma kati yenu,
na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
nanyi mtakula chakula tele.
Sema kuna kushiba kwa Bwana Yesu.
Kushiba kwa Bwana Yesu.
Sema amen. Nami nitakurudishia. Do you know God is able to restore? Do you know God is able to restore?
Yes.
Do you believe so?
Yes.
Do you believe that God can restore whatever that you have lost?
Yes.
Do you believe that there is God Almighty who watch over you?
Yes.
Yes.
He is able to restore. Do you believe that God is the creator of the time?
Yes.
Unaamini? Now, behold the time. There is God.
Amen.
Na sasa hapa anasema kwamba I will restore. So when God wants to restore whatever that you have lost, kitu cha kwanza anarejesha ni time. Anarejesha time. Pili, anarejesha siku. Tatu, anarejesha wiki. Nne, anarejesha mwezi. Tano, anarejesha mwaka. Sema amen.
Amen.
Anakuja anarejesha kila aina ile usiku haukulala, Mungu anarejesha. Sema amen.
Amen.
Yaani kuna wakati najikutanga nimelala, nikiamka napata ni saa 5. Na kuna wakati nilikuwa naamka 6, niko mlimani. Na sijaenda kuombea kitu yote. Naenda tu kuombea tabu za kwangu. Sema amen.
Amen.
I pray in the name of Jesus. Mungu akupatie rest. Nasema Mungu akupe pumziko na hilo matabu zote umekuwa ukipitia.
Yes.
Sema amen.
Amen.
I will restore you. I will restore you. I will restore you.
Amen. Amen.
May God restore you.
Amen.
And as well, may God connect you with the people, because tunabarikiwa kupitia watu.
Oh yes. Amen.
Ni Mungu anaitumia watu na watu wanakuwa baraka kwetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Mungu anayefanyaje? Mungu anayetumia watu. Na sasa mimi nataka nitoe hii kisirani kidogo, nasemanga ati hii mimi I don't care about people. No, care about him, care about them, because they are the vessels that God will use to bless you. And yes, they are also the vessels that the devil use. So be careful with them and also love them. Jua hiyo story, Mungu akupatanishe na mtu aliyebeba nyota yako ama hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Amen.
Amen.
Leo naomba Mungu akurejeshe chochote kile ulichokipoteza.
Yes.
Utoke hapa ukiwa umebeba kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wacheni nikwambie, kama Mungu ana mpango na wewe wa kukupeleka sehemu fulani, atakulinda, atakupreserve until that date.
Hallelujah.
Imagine like this cameraman, nimemhubiria mwaka, which year? It was the year that I came to Rwanda. 2 years back. Is it 2 years or 3 years? Something like 3 years. Yeah, 3 or 2 years. Tumerudi kuongea na yeye juzi. Akaniambia, Daddy, I have got your number, but I've been looking for your number. I feel the Spirit of God is sending me to you to work with you.
Yes.
After miaka ngapi? 3.
Tatu.
Yule mtu alienda kanyamaza na alikuwa msaada kwa njia moja ama nyingine, na hakuwa amemaliza kazi, arejeshe.
Arejea katika jina la Yesu.
Amen.
Destiny helper.
Amen.
Mimi nimesoma Biblia, nimeenda shule ya Biblia na nimesomeshwa na mzungu wa kutoka Holland. Simjui, hanijui. Tumepatana sio siku tu. Na tumepatana nikifanya nini? Nikiimba tu wimbo. Wimbo gani? Wale wanasema ninapenda kuabudu. Ninapenda sana. Niko naimba wimbo tu, very simple. You Alpha and Omega, we worship you alone. You are worthy to be. I sang that song. Nikajikuta niko kwa magoti nalia machozi. Mzungu akaja akaninyanyua mkono. Akasema, what do you want to be? Nikamwambia, I want to be a pastor. Of which that time I was still preaching. And I told him, I want to be a pastor. Lakini sikuwa nimeenda shule. But nilikuwa nahubiri na sikuwa nimeingia shule. Akaniambia, if it is God who has chosen you, I will help you. Mzungu akanilipia 300, almost 400,000. Kaingia shule, kasoma, na Mungu akaonekana.
Amen.
Kapiga diploma 2 na certificate. Mungu anisaidie niende sasa nimalize na degree.
Amen.
Lazima niende nifanye degree. Lazima naenda kufanya degree sasa. Maana niliachia pale inaitwa advance. Lazima sasa niende nifanye sasa.
Yes.
Sema Bwana Yesu, ninakuita hapa nilipo, unisaidie.
Ninakuita hapa nilipo, unisaidie.
Father, in the name of Jesus Christ, I thank you. Blessed be your holy name. Father, we are here so that you may restore our stars, our future, our destiny, our wealth, peace, salvation, calling. Father, our marriages, our families, oh God. Father, restore to us. Father, help us. Father, speak to us. I'm here, your vessel, Lord, ready to hear from you. It is in Jesus' name we pray. Amen. So, nataka nisaidie watu na najua kwamba Mungu ataonekana. Sema amen. Wacha nianze na huyu mgonjwa.
Asubuhi nafsi yangu ya kungoja.
Sister, how are you? Father, I open the ears of this lady. Name of the Father, the Son, and the Spirit. Sister, sister, habari, mambo,
Poa.
uko poa? Unasikiaje?
Miguu tu ndio ni mzito.
Miguu ni mizito. Ah. So sister, utanijibu maswali nitakuuliza. Kuna vitu ambavyo mlikuwa like two to three, two something like I see two ladies, and these two ladies I see you with
Tuko plot moja. Tuko floor moja.
Yes, I see with the money, something like money.
Huyo mwanaume aliyekwa na huyo dem anaitwa Su. Na huyo dem Mluya.
Bado kuna watoi wanafanyanga hivyo. Mi sijai, huyo ni mzee. Saa kuna venye hao yani stori yao hadi saa hii huwezi wapata.
So nakuuliza, songa tu nyuma brother, ama kaa pale ndio huyo aweze kusimama hapo nyuma wamsupport.
Lakini
Aha, so ninaona kuna pahali inakaa ni kama mlichukua kama pesa. Unaweza nieleza kuhusu hiyo kitu?
Pizza.
Pesa, pesa, si pizza.
Peace. Peace.
Pesa, money. Money.
Eh? Dinanisa.
Pesa, besha.
Pesa. No dumagira. Kana
Mumwambie Kikuyu sijui.
anaulizaje?
Nauliza, kuna mahali naona ni kama ilichukuliwa pesa fulani, unasikia? Na sasa nikaona mnaanza ni kama mnafuatwa, ni kama mkapelekwa pahali, na inaona hapo ndipo hii maisha yako iliweza kuharibikia, manake mlipelekwa kurogwa.
Ni yako kwa dem.
Juu yako kademu. Oh.
Na ndio maana anakujanga kwangu akiwa mlevi. Leo naambia caretaker asiwahi kuja.
Sawa.
Na nilisense hivyo. Nilisense hivyo.
Mungu atakuponya leo, sawa?
Juzi alikuja kwangu kupigana. Mama mwingine hapo akakuja, ni mama yani rika ya 38 huko. Akakuja akaniambia, saa kukuja nao akakuja akiwa levi. Anakuja na kamelon. Vanessa ukufi. Nashinda ananiambia hivyo kwa nini? Kumbe ni yeye ananikula.
Akiwalai. Sasa yeye amesema nini? Akiwalai. Sema amen. Sema amen. Watu wa Huruma ndio wamekuja. Tunasema the grace. Sema amen. Dada, Bwana asifiwe. Amen. Unaweza nisaidia bag ya black man. Sasa nataka niseme hivi, huyu msichana amerushiwa roho ya mauti, na inatokana na pahali kulichukuliwa hela, na wakachukua wakiwa wanawake karibu watatu namna hii, na baada ya hapo wakapelekwa kwenye njia ya kiganga. Walipofikishwa pale, wale wengine wamejikinga, lakini huyu hajajikinga. Though wamekuwa sometimes wanapelekwa katika njia za kishirikina, nanielewa, wanachukua hela za kuwawezesha katika ile kazi yao nyingine. Sema amen. Na ndio ninamuona leo, simujui. Do you know me? Nauliza, unanijua? Ndio nimemuona tu, nimeenda kuona nikaona amebebwa analetwa, sijui nani amemleta. So wakati mimi anaingia, ninafunuliwa na Mungu kwamba roho ya mauti juu yake. Na mimi nataka nikuelezee Mkristo aliye hapa. Nasemanga kama nilitabiria baba yangu mzazi kwamba atakufa Friday na akakufa hiyo Friday, hakuna mtu nitawahi ogopa kumwambia kwamba unaenda. Hiyo nilisema. Juzi nimeitiwa mgonjwa hapa Rifaro, niende kumuombea na rafiki yangu askari hapa station.
Kaniambia, baba, naomba kabisa ujiombee, maana mimi nimeona unasaidia watu na ninasimamanga hapo nasikia unasaidia watu sana. Nilipofunga macho na kuangalia, mbingu likaniambia nisiende. Kuchungulia nikaona kifo, nikasema siendi. Mimi nikija kukuombea nione unaenda, sikuji. Maana kuna mwingine nilimwambia tu aliletwa namna hii, na nikamwambia tolewe dhabihu fulani, maana ninaona siku zake za kwenda zimefika. Yeye kwa tamaa alivyoona kana kwamba ninatafuta hela naye. Mimi I'm not here to collect. I'm not a tax collector. I'm here to tell you the truth, so that even when you go, you'll go for your own. Lakini mimi nimemaliza nini? Kazi yangu. Nikamwelezea dada akapata hela, tumiwa na msichana wake. Yeye kuona hela akasema hizi hela ni za kuhama. Nikamwambia uliambiwa ulete dhabihu. Manake mnakumbuka wale walikuwa nilimwambia kuna pahali mlienda mkachukua pesa ya mtu 70,000. Is it true? Akasema ni ukweli, ni ukweli pastor. Umejuaje? Si wengine mlikuwa hapa. Bwana asifiwe. Na nikamwambia fanya hivyo, nimekueleza kwa sasa hivi. Alienda akaona basi. My friend, wiki ngapi? Mbili. Ziliisha kweli? Wiki mbili ziliisha wale tulikuwa hapa. Mbona muongee? Ziliisha apostle? Hazikuisha. Punde. Alikuwa hapa Wednesday. Akaenda something like Thursday. Na anakufa akiniita, nikashindwe. Unanihitaji na mimi nilikueleza. Alikuwa hapa. Whenever nimekwambia kitu, be very keen. Zali mando skuhum. Uoga ni wa nini? Mbona ogopa? Siogope. Hata wewe saa hii nakuja kwako. Hapa tunamalizana. Nakuelezea, sema amen. Mungu ana mpango mwema na wewe. Utaishi na utaona mkono wa Mungu na hautakufa. Nimesema hautakufa. You are not going to die. Huwezi kufa. Hapana. Sasa ndio sasa tunaingia miaka 30, unaenda wapi? Huh? Bwana asifiwe. Unaenda wapi? Hakuna mahali unaenda. Ijapokuwa maisha imekuzungusha. Eh? We, umefanya abortion mara ngapi?
Eh?
Umefanya abortion mara ngapi?
Sijawahi.
Yaani nasema mimba imetoka hapa mara ngapi?
Sijawahi toa, niko na watoto wawili. Mmoja alipasi.
Moja lipasi.
Eh.
Watoto wako wako wapi?
Eh?
Wako wapi watoto wako?
Nini?
Watoto wako wapi?
Wako na madhe.
Wako na maadhe.
Eh, nilizalia home.
Ulizalia home. Ah. But mimi sijui kwa nini mimi naona hapa kuna miscarriage zimefanyika hapa.
Ah ah.
I don't know. Si fikiria alafu niambie ukweli tu before nitoe ukweli wote.
Eh. Naenda kupima.
Nifanye ile kitu. Nifanye ile kitu, nielezee kila kitu, nitoboe. Nilipue. Ai, za wenyewe mnataka nilipue. Na zenu hamtaki. Sema amen. Najua mimi hapo ukinidanganya ndio ninaongeanga yote. Haya, toka hapo nisije nikaharibu yote. Sema amen. Sema amen. We, vipi? Simama.
Kazi vipi? Hebu weka mikono yako hivi. We, wamekumaliza. Kazi iko vipi?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna. Iliisha lini?
Si nilizaa huyu kwanza ni nini? Sijaanza kutafuta bado.
Wakati ulizaa ukasimamisha kazi. Ah. Ndio maana umeanza kung'ang'ana tena. Naona unang'ang'ana tu. Alafu nani? Mama kwa wapi?
Aliaga.
Na baba?
Aliaga.
Ameaga. Baba, mama wameaga. So mumebaki nyie. Nani mkubwa?
Mimi.
Wewe ndiye mkubwa. Unitie hiyo familia yako, wewe na dada yako na ndugu yako, kama kuna mwingine mkuje hapa. Nifanyeje? Niwaombee. Sababu nataka niondoe kifo ambacho watu wa kwenu wanakufa. Nikueleze. Kwenu kumerushwa madhabahu ya watu kukufa abruptly. Kifo ya mende. Sasa mnacheka na kifo ya mende hamjajua ni gani. Kifo ya mende ni kama leo mko na ye, kama sasa unaona anaweza kuwa amesimama hapo na aende.
Hiyo ni ukweli. Juu baba na mama wamekufa hivyo.
Si sasa tunaelewa kenye ninasema. Yaani anaweza kuwa tu ameketi hapa hivi, unadhani uko na mtu kumbe ameenda kitambo. Hiyo ndio kifo inaenda pale. Ndio inajiri pale. Na msikae. I'm not going to shock you, but msikae. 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 Na mkuje na watoto wenu. Na ikiwezekana mkuje hii Sunday. Si mnajua nyinyi watoto wangu. Msika?
Tusikae.
Mimi sitaki maneno mengine. In fact, peana microphone. Lakini kuna kazi kwa mbele yako, kazi nzuri sana, kazi ya baraka ambaye Mungu anaenda kupatia, na wewe ukikaa vizuri hautaajiriwa, utajiajiri. Narudia tena, we si wa kuajiriwa, we ni wa kujiajiri. Narudia mara ya mwisho, we si wa kuajiriwa, we ni wa kujiajiri.
Kujiajiri.
Maana naangalia duka lako naona limejaa my electronics, naona limejaa vitu. Yaani duka lako limekaa mchanganyikio. Limejaa electronics, limejaa viatu za wamama, limejaa sijui, yani uko na duka mrefu sana. Duka la baraka sana ambalo litakalo wasaidia. And I pray. Naona kijana yenu ako na mawazo akisema kwamba Mungu atakaponibariki nitaenda kujenga nyumba nyumbani. Asithubutu kujenga nyumba nyumbani kwenu. Huko kuna wachawi wamewazunguka vizuri vizuri sana. Pale kwa shida, mnajua? Oh, mnaelewa? Kwa hivyo si ati ni jambo ngeni. Haya. Na hiyo nywele umeifanyia nini? Unakaa pepo. Binti yangu. Sasa leo uende weke black, sema amen. Kai vizuri jamani, mtoto wangu. Si mnajua nawapenda. Have a seat mami. Ah, nani yule dada? Simama dada. Ule bali. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe. Sasa sikiliza. Kuna tatizo ambalo linafaa likaweze kushughulikiwa kwa haraka sana. Shika tumbo yako saidi hii. Hapa. Tumbo lako linakuumianga wapi?
Hapa.
Hapo. Yaani mambo hapa ni polepole, tunaenda polepole, lakini pia tunakubomoa polepole. Shika vizuri, sema Bwana Yesu, hapa nimeshika, naomba uniponye.
Bwana Yesu, hapa nimeshika, naomba uniponye.
Hii tumbo isiwahi niuma tena.
Hii tumbo Isiwahi niuma tena.
Mungu akusaidie.
Amen.
Kaa chini. Kuja kwa huyu. Mama, inua mikono yako. Yaani leo mnainua mikono vizuri sana. Posto. Dada, sema Bwana Yesu, majini, mapepo zinazokunywa damu yangu usiku wa leo, ninaomba zifungwe na zichomeke milele daima.
Bwana Yesu, majini, mapepo zinazokunywa damu yangu usiku wa leo, ninaomba zifungwe na zichomeke Milele daima.
Amen.
Amen.
Can I tell you something?
Yes.
Enda upime damu yako. Damu yako iko chini. Na nielewa?
Yeah.
Narudia tena, nenda pima damu yako. Na sisemi ati upime damu yako ati kwa sababu wewe ni mdogo, hamna. Mimi nakueleza, enda pima damu yako. Uniletee results Sunday. Damu yako ipo nini? Chini. Kuna kitu kinakunywa damu yako, na nimefunga macho nikakuona umelazwa Kenyatta. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie.
Amen.
Na ni kwa sababu hatima yako ni kubwa sana, nimeona ukisaidia watu wengi hapa mbele. Baadhi yao ni familia yako, nimeona ukisimama nayo.
Amen.
Are you together?
Yes.
Zaidi ya yote kuna kazi naona Mungu anaenda kukufungulia mbele.
Napokea.
Unahitaji?
Ndio.
Are you looking for a job?
Yes.
Very serious.
Yeah.
With applications. God already has opened the way because I see there is a somewhere umerusha hizi vikaratasi 1 2 3 sehemu tatu. Mungu analeta sehemu moja na itakuwa ya baraka.
Napokea.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya, kuja hapa kwa haka ka msichana kangu haka. Sema amen. Bwana asifiwe dada.
Amen.
Uko salama kabisa. Unapenda Mungu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nilikuomba.
Nilikuomba.
Mzee.
Mzee.
Mbona sweat hivyo sana? Are you normal? Wewe vipi? Ndakuruka. Haya, haya, hujanizoea. Mimi nashikanga hii line nikishika na hii nyingine. Sema amen. Sema amen. Sasa sema nilikuomba mzee.
Nilikuomba mzee.
Lakini
ukanipa mzee.
Shetani akaja, akaharibu mzee wangu
Shetani akaja akaharibu mzee wangu
na akaharibu ndoa yangu.
Na akaharibu ndoa yangu.
E Bwana, naomba, sitaki kuolewa na mzee mwingine tena.
E Bwana, naomba, Sitaki kuolewa na mzee mwingine.
Nataka kunibadilishie mzee wangu awe vizuri.
Nataka unibadilishie mzee wangu awe mzuri.
Tukae na yeye.
Tukae na yeye.
Na hii hasira iko ndani yangu.
Na hii hasira iko ndani yangu.
Nasikia kumkula na meno. Kwa unasikiaje? Unasikia kumrarua na meno? Eh? Kunaendaje?
Alienda. Mi nilijitoa nikakaa peke yangu after nimerushwa nje akikosa kulipa nyumba.
Jehova. So ndio hiyo hasira unasikia? Nasikia
Yeye hakuwa anakuja.
We? So maneno ikawa haikai.
So mi nikirushwa nje nikachukua watoto wangu nikaenda nyumba ndogo.
Umeenda nyumba ndogo. Na sasa uko tayari kuanguka kwa mikono ya mwanaume mwingine?
Hapana.
Ni wakati tu. Ni wakati. Sema amen.
Amen.
Jua kitu kinatendeka katika dunia hii. Wakati before utoke katika ile nyumba, wachana na ule mzee. Kitu cha kwanza omba uone kama ni kusudi la Mungu la kuachana na yeye. Linaweza kuwa ni kusudi la shetani. Sasa likiwa kusudi la shetani, ukitoka nje, shetani ako na wateja wake wanakungojea hapo nje. Na tena usiu ni mwili. Si huu ni mwili? Ah, mbona mnajifanya mko mbinguni? Aise tuko duniani. Si huu ni mwili?
Yes.
Si unakula ngwashe?
Aha.
Si unakula amen. Na si mwili sitakaa hivi kuulize namna gani? Mbona mnakaa hapo kimya sana? Sitakuuliza namna gani?
Yes.
Kuna oh, sawa tu. Saito Bwana asifiwe. So sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Nisaidie.
Unaongea vibaya. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu Nisaidie.
Sasa mimi nataka nikuulize, tutengeneze mzee arudi, muangalie nyumba nyingine mkae vizuri, ama tuachane naye?
Arudi akiwa amerekebisha.
Arudi kama amerekebisha. Na wewe sawa, weka mkono wako namna. Unajua mimi nawasomanga na mikono. Na wewe acha nisimame hapa nikuangalie ana kwa ana. Na wewe hii mti kwa mbele yako naona. Eh? Eh? Amen. Okay, wacha nimalizie tu. Na uniambie ukweli. Kuna mtu ambaye anajaribu kubisha kwa roho yako aone kama anaweza ingia ama hakuna. Ongea. Ongea, ongea.
Eh. Ako lakini ako na kwake.
Ngoja. Hivi ndivyo natakuwa na wanasa. Sema amenaswa. Sema amen. Sasa si ametoka kutuambia hataki nini? Lakini kuna mwenye anafanya nini? Amen. Nako na kwenye lakini wanasaidia. Si mimi nimesema, ni nyinyi. Leta mkono wako. Sema Bwana Yesu, naomba unirejeshe mzee wangu na umtengeneze na akae vizuri kwa jina la Yesu.
Naomba unirejeshe mzee. Na umtengeneze. Akae vizuri.
Alafu najua nini? Hii kazi unafanya imebakisha mwezi 2 uache. Alafu anze kazi yako. Kwa hivyo utafanya hii mwezi na hiyo ingine, mwezi huo mwingine hautakuwa huko, utafanya kazi yako. Pokea kazi yako na upokee maisha yako mazuri.
Amen.
Na Mungu akupe ndoa yako na ukae vizuri.
Amen.
Simpe Bwana sadaka makofi tu.
Amen.
Kwa sababu Yesu ni Yesu wa nini? Wa uzima. Sema amen. Ya, wacha kuhepa, simama. Ulikuwa nakaa hivi anasema kai ni kai msinione kai. Are you okay? Oh, umenipa sadaka ya uponyaji. Na huyu mshirika ni mzuri. Mungu ameniletea mshirika. Huyu nitamwombea atakuwa vizuri. Na hapa wazee, si wazee, vijana wale ambao hawajaoa. Uko na mzee? Uko na bwana? Unataka mmoja? Hey, Mungu, hii ni hasara. Sikuombei. Ametoa hela. Catherine, Bwana asifiwe. You are the next. I'm coming for you. Kai. Ameniambia ati. Nakuja kukuombea, sawa? Ndakuombea tu. Acha sadaka yako ikae hapo, sawa? Wacha iongee tu. We, nye pesa inakuwa na maneno. Ikifika kanisani ni sadaka. Ikienda sokoni, ikienda kwa makanga ni nauli. Ikienda shuleni ni school fees. Ikienda hospitali ni Hey! Nikiwaona naona chakula. Naona food. How are you?
I'm fine.
Are you blessed?
Yes.
Wow.
We na umeanza unang'aa, wanasemaje apostle? Acha niulize apostle. Apostle nasikia ametubiria hapa, amesema wanawake saa hii wamepanga foleni kwake.
Kweli ni kweli.
Unasikia? Baba, tunaomba katika jina la Yesu. Hii simu Baba. Imeingia message nikishika. Dada, nauliza swali.
Yes.
Mami, naendeleaje?
Si mbaya.
Si mbaya. Hata umeglow.
Yeah.
Umeanza kuulizwa. Amecheka haki ya Mungu. Enda upate kazi na ukaweze kujisaidia na kusaidia wenzako kwa jina la Yesu. Amen. Maana nimeona unapata kazi hivi karibuni, sawa? Tupa application zako hapa na pale, ulete Sunday ufanye nani, alafu niletee hapa. From there utupe hiyo wiki. Hiyo wiki haitaisha kama hujapata kazi.
Sawa.
Tayari maisha yako iko sawa. Mtoto wa dadako kwaje?
Ako salama.
Ako vizuri. Anaendelea kukua. Kwa hivyo akisha nani mumwambie alete hapa nimuombee, si ndio?
Amepanga.
Haya. Very nice. Huyu dada yake alikuja hapa, mnamkumbuka alikuwa amevaa macho nne. Nikamwombea na nikamwambia atazaa nini?
Msichana. Msichana.
Alizaa kijana?
Msichana.
Nikamwambia kilo ngapi?
Sikumbuki, but ilikuwa 3 point something.
Ilikuwa 3 point something. Alileta wa kilo 4? Alileta wa kilo ngapi?
Hiyo tu ulisemea.
Hiyo tu nilisema. Sawa. Mnaendeleaje? Simama mami. Bwana asifiwe. How are you? Mimi naona maisha inaendelea vizuri sasa, Mungu anaendelea kukuja. Mambo iko aje? Najua hata last Sunday huku umepiga ka lip bump. Mupatie watoto tuzo. Ai, lakini mbona
Nashukuru.
Unashukuru Mungu?
Isipokuwa bado mambo ni ile ile, lakini tuko.
Lakini mimi naona mko sawa. Si ndio? Naona sio kama ile siku. Unajua hata ile siku ibada mzima au kucheka. Sasa wewe unatabasamu kabisa. Aise bana. Sema amen.
Amen.
Unakaa wapi?
Karibu na Judy.
Karibu na Judy. O, ni mko majirani? So uende kwa mama Charedi. Ashuke mama akae vizuri na abomoe hawa. Na mwambie ni dadi amesema. Apigiwe simu ambiwe dadi amefanya nini? Amesema. Umesikia? Ukae vizuri.
Asante, nashukuru.
Asante. Mambo na ungekuwa unakaa Kariobangi ningekupa yule. Ungekuwa unakaa Kahawa West ningekupa huyu. Ungekuwa unakaa wapi kwingine? Huku ningekupa yule. Yaani hapa Mungu amenipanga. Wadada minotanlesa utae kushukwa. Lakini kama ngojea tabia. Huyu ako sawa, huyu hawezi shuka. Ukikaa huku hapa hivi wakaneza ako pale. Lakini mimi nashangaa na wakaneza. Wakaneza anashuka lakini nywele yake ni Rastafaria. We sawa.
Alafu pastor.
Yes, alafu pastor. Wamekukatia mic. Kuna shida? Leta shida tusikie. Harakisha nisaidie watu wa SK hawajazoea kukaa sana. Watu wanakaanga masaa mawili wameenda nyumbani na wanasomea mradi, ofisi inajengwa lini? We vipi?
Hawa watoto hata pia nami tumekuwa na shida ya damu. Wamekuwa wamekitumia dawa za kuongeza damu na mimi nimeongezewa damu.
We. Sasa hivi ulivyo kibonge, damu inapoteaje?
Kadhaa hospitali. Kwa sababu ya kukosa damu pia hawa nao. Lakini sasa hawa ikawa ni bado ni wangali wadogo, nikaambiwa badala ya waongezewe damu, afadhali wao wanatumia tembe za kuongeza damu.
So mnaishi hiyo hali tu.
Huwa inakuja inaenda hivyo tu.
My God. Jehovah. So hiyo damu kuna mahali naendanga. Ukiona mtu ana nani anawekwa damu. Kuna msichana nilikuwa naombea Kenyatta na niliwaambia jinsi ya kufanya, hawakufanya vile. Alikuwa msichana Mkamba. Kumbe amerogwa na ametupiwa jini linakunywa damu. Wanawekwa dakika moja ya yani wanaweka damu saa hii, baada ya 1 hour hakuna. Kidogo kidogo alifariki. Sema amen.
Amen.
So hilo ni jambo la kuombea, sawa? Na Mungu atasaidia. So haya, Bwana akutetee na akuonekanie. Umehama,
Pana mwenye nyumba alikuwa ametupea jana mwisho, sasa leo tumetoka mapema kabla hajafika.
mkirudi mupate kifuli, mtaanza kulima ndimi kwa mlango.
Ndivyo sasa.
Asante. Kalaboshka lepekete. We mwenye nyumba utajua ujui. My God is bigger than your plot. Repaka tunakufunga. Yaani wale watu, yaani landlord wanakuwa na shida. Aya, Mungu akutetee na kupigania. Haitafungwa hiyo nyumba, lakini utaihama.
Amen.
Sawa? Aya, tuje mbele. Kuja hapa. Dada, simama na huyo mpenzi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza umeelekezwa hapa na nani?
Martin.
Martin. Hala. Hey, Martin mupe makofi tena bana. Martin, leo nitanunua soda. Kabisa. Ai, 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 ai. Martin, umeleta watu 10. Ai, sasa kesha tena ulete wengine. Na hawa pia usiwasahau. Waje, si ndio? Wakuja waone vile Mungu anafanya kazi. Saa hizi tu. So, karibu nikuite Martin. Nikuite nani?
Benta.
Benta. Benta, how are you?
Yes. I'm fine.
Ninafunga macho nafungua naona watoto wawili wanacheza mbele yako. Uko na watoto wangapi?
Niko na wawili.
Uko na wawili.
Mm.
So Benta, hawa watoto wote ni wa baba mmoja.
Hapana.
Good. Ako wapi baba ya huyu?
Ameenda job.
Ameenda job. Na huyu wa mwingine
Ako ushago.
ako ushago. So uko na wa Nairobi na wa ushago. Yaani maneno ya kujipanga. Sema amen. Can I? Okay. So wa kwanza mliachana.
Ndio.
Mlikuwa mmezaa mtoto kijana, msichana, na huyu ni msichana.
Msichana. Ndio.
Lakini kuna mtoto kijana. Unastahili kuwa na mtoto kijana. Kunaendaje? Judy, guza hiyo tumbo. Haya, achia. Mulika pande hii. Good. Mambo hapa ni live. We vipi, mbona unakaa nikawa unanisalimia? Fanya venye nimesema. Good. Good. Miscarriage ilikuwa ya lini? Ongea usaidike. Usipoongea nitaukalisha chini na hata mengine nilikuwa nikuelezee sitakuelezea. Miscarriage ilifanyika. Sisemi ulitoa. Of which ka ulitoa nitasema ukiniprovoke. Ona venye na smile. Okay, tuendelee. Vipi kuliendaje?
Hakuna.
Mnanichokoza. Nitalipua. Sema amen. Martin, nilipue? Hapana, hapana. Atakuchukia bure. Atasema ulimleta. Wacha tuache pole pole namna hiyo ndio. Sisi ni watu wazuri, tunaenda mbinguni na hatulipuani. Mungu mbele tu. Sasa dada, you are a mother of 3, but I'm seeing 2. Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
Sasa sikiliza nikushtue.
Baba wa huyu ni ako wapi?
Ako Shago.
Ako Ushago.
Ako Nairobi. Huyu ako Nairobi.
Wa huyu ako Nairobi.
Eh.
Very nice. Ni mgani Mluya?
Wote.
Wote. Good. Huyu wakati mnapatana nakwambia mara ya kwanza mimi sijawahi oa. Nataka twende moja kwa moja, sawa? Mara ya kwanza sijafanya nini?
Sijaoa.
Lakini wewe unapoendelea kuchunguza chunguza vitu zako unapata huyu mtu aliwahi kuwa na familia. Are we together?
Yes.
Guy. Kwani unashiriki kanisa gani?
Pefa.
Pefa.
Yes.
Oh, sorry. Sasa huko hakuna unabii. Hapa sasa pole ni kwa prophet. Akikuuliza kitu unajua unasema ndio. Akikwambia kitaujui unasema la. Na mimi ndio nachimbua. Sasa ole wako nichimbue hata yenye sifai kuchimbua.
Chimbua kila kitu.
Nichimbue kila kitu. Thank you, mupigie makofi. Sasa nataka nikueleze hivi, I say. Huyu mzee mko na yeye, even right now as we are talking, mko kwenye harakati ya kuachana. Unanielewa?
Ndio.
Mko kwenye harakati ya kufanya nini?
Ya kuachana.
Ya kuachana. Kwa sababu kuna kitu kinakaa kivurugu fulani kimeanza kiupepo fulani cha vurugu kimeanza kufanya nini? Kuwaingia. Kweli uongo?
Ukweli.
Eh?
Ukweli.
Sasa hivi punde mimi nakuona ukibeba virago. Halo?
Yes.
Na umekuwa ukitishia kwamba mimi nitafanyaje? Nitatoka. Umesema hujasema?
Nimesema.
Na umesema mimi nangoja nipate hela, nikishapata hela fulani huyu mwanaume nikute hapa. Umesema hujasema?
Nimesema.
Yaani mimi napenda hapo. Umesema hujasema? Umesema. Napenda hapo. Sema amen. Sasa dada, mimi nataka nikueleze hivi. Huyu mwanaume akikuoa alikwambia ako na watoto.
Aliniambia kuna watoto watatu.
Zaluhu mahaskina. Alikwambia wewe ni mke wangapi?
Hakuniambia hapo.
Nikueleze?
Ndio.
Watatu. Yaani hata ningependa siku moja umdanganye umlete hapa na mpasua hapa. Nakueleza kila kitu hapa. Twende mbinguni tukiwa tumenyoka. Sema tumenyoka. Lazima tuende mbinguni tumefanyaje? Tumenyoka. Sasa sikiza, I say. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hata wewe hii ndoa upo ni ya ngapi?
Ya tatu.
Kweli uongo? Okay, wacha tu, naona umeleta utata kidogo. Wacha nikuanzie hapa. Kuna mwanaume nao mnashikana. Nao mwanaume ninaona ako na damu mbili, ako na ya Ujaluo na ya Uluya. Unanielewa? Naona mnashikana, mumekaa kwa uchumba, mukakaa, mukakaa, mukakaa kidogo kidogo mkatemana. Sawa? Hapo umetoka bila nini? Bila mtoto. Unanielewa? Sisemi kwamba mmekaa kwa nyumba moja, ila mmekaa kwenye mahusiano vizuri kwa muda mpaka mkakaa ni kama bibi na nini? Na bwana. Siseme na bwana.
Na bwana.
Naona umeruka kwa ndoa. Ndoa umekaa, umeteswa, umeteswa, mapigo, mapombe, umelelele, balaba, ukasema hii, ukaruka kwa ingine ambao ndio hii sasa upo. Sasa sikiliza, kuna nyingine ninaona unaingia na ni the same tu Mluya. Hi.
Hi.
Are you there?
Yes.
What I'm talking, you know it?
Yes.
Eh? Yupo hayupo?
Hayupo.
Hayupo.
Yes.
Sasa sikiliza, mimi nataka nikueleze kwamba ndiye huyu yupo. Sunday uje hapa. Tayari mimi nitakupatia mpaka image yake na hata jina lake nitakupa.
Amen.
Usikose Sunday.
Sita.
Niko serious, si mko hapa? Haya. Nakwambia ukweli, uje mimi nitakueleza. Lakini ukweli ni kwamba hiyo nyumba unatoka.
Na mimi ningekuomba usitoke. Ningeomba mkae, msikilizane, tuwaombe, mpate amani, mkae na maisha mzuri. Lakini nyie mnasumbuana, kakitu kadogo moto imewaka, kakitu kadogo moto imewaka. Sunyamaze mwanamke. Kelele nini ya mingi ya nini? What for? Dada, hii hasira yako ni hasara. Usikaone kako hivi kafupi hivi, kaka nikapele. Akiamua kuchemuka atachemuka. Ukweli?
Ndio.
Ni kama memeza Eveready. Nyamaza, ujenge boma. Acha ushamba, kaa chini, Mungu akusaidie. Unajua kuna wakati unaweza kuwa na jambo la kujidefend hata kama uko na ukweli, so nyamaze for the sake of your family. Lakini kuna wengine wanajifanyanga judge. Anasema mimi mwezi nikanyagia, uninyamaze mimi, afadhali uniue, niue, niue, niue mimi, niue. Anazambwa kofi moja, shwa, anasema Ngai ulikuwa unichape. Hata baba yangu hajawahi nipiga. Nyang'au ya mwanaume ananipiga. Ndio wale tuko wako kwa sasa. Na yeye ndiye alikuwa anasema nipige. Mami, Bwana asifiwe.